Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu Waislamu, namuhimidi Allah tabaraka wa taala, namwomba Allah atukinge na shari za vitendo vyetu vilivyokuwa viovu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atukinge na shari za nafsi zetu pia. Watukufu wa Islamu, atakayepotezwa na Allah hana kumuongoza, na atakayeongozwa na Allah hana kumpoteza. Nashahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake. Pia nashahidilia kwamba Muhammad ni mjumbe wake na ni mtume wake. Amma ba'du, baada ya hapo tukufu Islam, fa inna kulla muhdathatin bid'a, tambua kama kila chenye kuanzishwa ni bid'a na kila bid'a ni upotofu na kila upotofu mafikio yake ni kwenye moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, nahusia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii dunia hamna faida yoyote bila uchaji Allah. Watukufu wa Kiislamu, Allah kwenye Qur'ani ametuhusia mara nyingi tumche yeye peke yake na kuonyesha kwamba wallahi watallahi, hii dunia bila kumwogopa Allah unapoteza wakati. Hii dunia bila kumcha Allah tabaraka taala, ndugu yangu, umehasirika. Qala Allah, Allah anasema kwenye Qur'ani kituhusia, qul liibadi alladhina amanu, qul liibadi alladhina amanu ittaqu rabbakum, qul liibadi alladhina amanu ittaqu rabbakum, waambie waja wangu walioamini, wacha Mungu, yani subhanallah, Waislamu waumini. Hii nasaha ya Allah kwa waumini, hapana kwa waovu. Enyi ambao mmeshakuwa Waislamu mkafikia daraja ya uaminifu. Unajua daraja ya uaminifu?
mkafikia kumwabudu Allah siri, nyinyi ndio mnastahili kuwa na daraja nyingine ya tatu ya uchaji Allah. Kama hauko mwaminifu, hauwezi ukafikia hii daraja ya kumcha Allah. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Ucha Mungu ni upi? Ni kujaribu katika hii dunia kuwa mzuri na kuzalisha vizuri. Huo ndio ucha Mungu. Waqad nasaha al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi qailan, na akanasihi Imamu Shafi'i akisema, inna lillahi ibadan futana, Allah iko na waja wake wenye akili. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu lfitana, ndo wale ambao wameipa talaka dunia. Wanachoogopa nini sasa? Wanaogopa fitna. Dunia iko na fitna. Nadharu fiha falamma alimu, ni wale watu walioifanyia research dunia. Wako wanafanya research ya matematiki, sijui science, research nzuri na utafiti mzuri ni ya kutazama hii dunia kwa kina. Kaa umetulia ukatazama dunia, babu yuko wapi? Bibi yuko wapi? Baba yuko wapi? Mama yuko wapi? Na mimi nitaendaga wapi? Mwisho wangu ni upi? Nimetoka wapi? Nimekuwaga vipi? Kumbuka almadhi, pase yako, ulipozaliwa, jinsi ulivyokuwa mdogo na hivyo ulivyokuwa kijana, utazeeka au ushazeeka. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayin watana. Hapo ukiikagua dunia vizuri utasema oho, kumbe ambaye karuzukiwa kuwa hai katika hii dunia haiwezekani abaki. Laysat lihayin watana. Ehe, ukishajua hilo ndio unafanyaje sasa? Jaaluha lujjatan. Fanya sasa kama duniani uko juu ya bahari, uko unasafiri, uko kwenye meli. Watakhadhu saliha al-amali fiha sufuna, kisha meli yako ni vitendo vizuri. Ukiwa kwenye bahari bila meli au bila mtumbu, unazama, unakufa. Kwa hiyo tambua kama duniani ukikaa umezubaa, si mtu wa kusali, sala zako ni za kudokoa, wala hata usali, mara unasali mara husali, au sala zako ni za wasiwasi. Sala za faradhi ndo hivyo, sunna ndo asikuulizie, swaumu wewe sio mtu wa swaumu, mambo ya dhikri, kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, vikao kama hivi vya Zoom na mihadhara ya live, sio ulimwengu wako. Na ukienda labda kujionesha au unataka kukutana na mtu mwingine, sio mtu wa sadaqat, sio mtu mwema, kuwa mpole, kupenda watu, kuwa mkweli, kutochonganisha, kutohamisha maneno, kutosema vibaya, kutoteta. Ukiishi bila hivyo hiyo hali, basi ujue uko juu ya bahari bila ya meli, uko kwenye bahari unakunywa vibaba, umezama. Wallahi, duniani hii, dunia hii bila amali njema ni kana kwamba uko unazama kwenye bahari. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, Allah ndo amehusia kwenye Suratu Zumar akasema hii dunia mwenye kuishi vizuri ni mwenye kuzalisha vitendo vizuri vya mbinguni. Wa ardullahi wasia, na ardhi ya Allah bwana ni pana, uhuru wa kufanya vitendo upo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri ndo watapata ujira wao bila hisabu, kwa sababu hii dunia inaomba subira. Kiishi duniani bila subira, basi wewe ni mfano wa kiwiliwili bila kichwa, maana misukosuko yake ni mingi, stresi zake ni nyingi. Haiwezekani ukaishi duniani muda kadhaa umetulia, roho safi, haina stress, ukusikia walikusema vibaya, ukusikia walikusema uongo, ukusikia wamekuzulia, ukusikia wamekuiba, wamekudhulumu, au umeumwa au umefiliwa. Yani haiwezekani dunia ukakaa tura tura. Ikitokea za kutokea kwenye muda mdogo, lakini ngoja ya baada ya hapo. Dunia ndio hivyo. Kama cha yule mshairi amesemaje? Mshairi mmoja ameisifia dunia vizuri sana, akasema hii dunia sikudanganye mtu, hii dunia ishi utakavyoishi ni vitu vinane tu. Ishi utakavyoishi ni vitu vinane, hakuna kitu cha tisa. Wallahi amesema kweli jamaa. Anasema katika mashairi yake, thamaniyatun tajri ala nnasi kulluhum wala budda lilinsani yalqa thamaniyata sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqmun wa afiya. Allahu akbar. Thamaniyatun tajri ala nnasi kulluhum au kullihim, vitu vinane watu wote lazima wavipate. Wala budda lilinsani yalqa thamaniya, na kila mtu lazima atazunguka katika hivyo vitu vinane, kwa sababu duniani hivyo vitu vinane. Yaani tumewekwa duniani kwa sababu ya kuzungukia vitu vinane. Hata uwe tajiri aje, hata uwe na afya aje, hata uwe bogari mzuri aje, sururu, kuna siku utafurahi, harusi, Idi, umepata zawadi, unasikia uko na afya, unajisikia uko mzima, umekula vizuri, umepata pesa kazini, umepata kazi nzuri. Hiyo haiwezi kukosa, sote hilo linatuzungukia. Lakini baada ya hilo huzunun, ngoja huzuni. Kwani mtu mkifunga ndoa, mkioana, si mnafurahi? Ingia sasa kwenye ndani ya ndoa usikie chuma, wajtimaun wa furqatun. Kitu cha tatu, unaweza ukakutana na mtu mkawa kitu kimoja, mkawa wapenzi, mkawa kundi limoja, mkawa vizuri, mkapata umoja, lakini subirini, muda sio mrefu mtatengana. Unaweza ukajaliwa leo ukaoa, lakini kesho talaka au akafa. Au leo mnaweza mkawa mko kwenye kundi limoja, lakini mkapasuka tumakundi tumakundi. Sio dunia hiyo. Vitu vingapi hivyo? Vinne. Wa yusrun wa usrun. Cha tano na cha sita, huenda ukapata wepesi kiasi fulani duniani, lakini ngoja muda utakaokuja ugumu utakuja. Sisi hawa hawa ndio ambao tumekuwa kwenye nchi zetu tunapigania kuja katika hizi nchi. Allah akaturahisishia tukaja katika hizi nchi, hatusikii chuma. Kuna watu wanazungumzia nafsi zao kurudi Afrika, sema la, kumbe ndio si Ulaya ilivyo hiyo. Mimi nitaenda kufilia nyumbani, basi wangu nitaenda kulia nyumbani, unanisikia? Thumma sakmun wa afia, kisha ima uumwe unapona. Ndio vitu vingapi? Vinane ambavyo tunazungukia duniani. Huyu mshairi amesema kweli. Ashafu ngoja nini? Kifo. Hiyo ndio ya tisa, hiyo haiulizaki. Watukufu wa Islam, mezani tuko na mada nyeti, kitabu chetu cha Tauhid cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Tuko kwenye mlango wa 30.
Huu mlango wa 30 nilipoupiga jicho la haraka haraka nimeona kama si nyeti, lakini nilipoutazama katika kukalia, niko nafanya sharh, nikaona ni mlango nyeti, nikaona ni faida ziko nyingi sana, faida ziko nyingi sana. Tumsikize Sheikhul Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab anasemaje? Babu ma jaa fi listisqai bil anwa wa qawlu Allahi ta'ala watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Mlango KUOMBA MVUA KWA KUPITIA NYOTA. Kisikia tu hisi mlango ulipo, kwani hao ni kina nani hao? Sio sisi Waislamu. Kauli ya Allah. Kwa nini riziki Allah anakupeni mnaijalia kuipinga? Allah anakupeni riziki yake nyinyi mnapinga. Ndo aya ambayo amefungua kwayo dalili ya kuharamisha KUOMBA MVUA kwa nyota. An Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala arba'un fi ummati min amri al-jahiliyyati la yatrukuhun al-fakhru bil ahsab wat-ta'nu fil ansab wal-istisqa'u bin-nujum والنياحة. وقال النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. Rawahu Muslim. Hadithi ya kwanza ni Abu Malik al-Ash'ari, Mtume anasema sala na salam ziwe juu lake, vitu vinne katika ummati wangu hawataviacha, hawaviachi Sheikh, vitu vinne umati wangu hawaviachi. Cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifakhiri, kujifakhiri kwenye ukoo, yani kujiona kama sisi ukoo wetu ndio mzuri, sisi familia yetu ndio bora, sisi ni Makuraishi. Watanu fil ansab, na kutiana dosari kwenye familia, yaani kumtukana mtu kwenye ukoo wake na kwenye familia yake na kwenye kabila lake. Walistisqau binujum, cha tatu ndio mahalu shahid, KUOMBA MVUA nyota. Waniyaha, cha nne kuomboleza, la ilaha illa Allah, kuomboleza yani kumlilia aliyekufa mpaka na majina mnampa na maneno mazito mnasema kwenye vilio. Tizameni, watu wanasema maneno ya ukafiri, maneno ya wazi kabisa kama hawakuridhia makadara ya Mola. Mtume swalla salam, ona maajabu, anasema hivi: annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, mwanamke mwenye kulia kilioni na kutoa maneno mazito. Kulia kilioni na kutoa maneno mazito, changa hivi viwili. Ukilia kilioni sio vibaya, si umehuzunika, lakini ukachanga maneno mabaya. Mtume sasa anasema eti mwanamke mwenye kulia kilioni na kushindikiza maneno mabaya, kama hakutubu, siku ya Kiyama atavishwa nguo zenye kumwenea mwili mzima za moto, na atavishwa kanzo jilbabe, jilbabe yenye kumchoma. Hadithi sahihi ilipokea Imam Muslim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wenye kulia kilioni vilioni na kusema maneno mazito ni wanawake tu? Mbona wanaume wako? Tutakupa jibu kwenye sharh.
Walahuma an Zaid bni Khalid radiyallahu anhu qal صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكواكب. ولهما من حديث ابن عباس رضي الله عنهما معنى وفيه قال بعضهم: لقد صدق نوء كذا وكذا، فأنزل الله هذه الآية: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. Ndio mwisho wa mlango huu. Utamu Shekh atoa dalili ya pili na ya tatu ya kuharamisha huyu mlango tuko hemu wa kuomba mvua kwa nyota, kutoka kwa Zaid bin Khalid, Allah mridhie, anasema siku moja Mtume swalla sallam ametusalisha sala alfajiri Hudaibia. Hudaibia hii ni sehemu nyeti kweli. Mara nyingi tukienda umra watu wanaombaga waione hii sehemu kwa sababu iko na histori subhanallah ya maajabu. Hii sehemu palitokeaga tokeo la ajabu, ndio tokeo ambao Uislamu baada ya hapo haukurudi kushuka chini mpaka leo. Ni sehemu inakufundisha akhlaq. Ukitaka kuishi kwenye jamii yoyote vizuri bila stress, usome yaliyotokea pale kwenye Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake dhidi ya makafiri. Watu tukienda nao umra wanaombaga tuwafikishe, wenyewe wanasikia madarasa, tufikisheni hapa hii sehemu tuione, mtutolee mawaidha, tunaiona hii sehemu. Lakini hata sisi hatujawahi kuiona, hatujawahi kuikalia kuiona, kwa sababu haina thawabu, haina thawabu. Lakini watu wanasema, lakini sasa ukiona sehemu kama hizi kitarikhi, si unafaidika eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul siru fil ardi thumma unzuru kayfa kana aqibatu lmukadhibin. Na sehemu nyingine, qul siru fil ardi thumma unzuru kayfa kana aqibatu lmukadhibin. Sehemu nyingine, qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu lmujrimin. Sehemu nyingine, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Allah anasema kwenye Qur'ani, Suratul An'am, tembeeni ardhini kisha muone mawaidha, mpate mawaidha ya watu waliokuwa wapingaji. Yani pale ukifika pale Hudaibia, tukakupa visa vya wapingaji, walimpinga mtume, walimuuzi mtume pale, unapata mawaidha. Ndio hapa Na kwenye Suratul Naml Allah akasema tembeeni ardhini ili muone athari na alama za waovu. Wako wapi leo? Wako wanafanya uovu. Waovu walikushinda wewe, wako wapi? Na kwenye Suratul Hajj Allah akasema hamtembei ardhini, tembeeni sehemu ambazo patokea matokeo, ili fatakuna lahum qulub, ili upate roho yenye akili. Akili inaingia ukiona sehemu kama hizo, na macho yenye kuona. Usizani kwamba macho ndio yanapofoka tu, kuna watu wengine vifua vimepofoka, roho imepofoka. Mtume swalla salam aliwasalisha Hudaibia maswahaba. Ndio hii tokeo la Hudaibia, kisa cha Hudaibia tushakigusagusa kwenye baadhi ya madarasa mengi, kisha hatukikugusa kwenye safari yetu ya Umra, tulikuwa tumeahidi, lakini wakati ukatufanyia khiana, na tulipotaka kukigusa nikapiga jicho hivi nyuma, wenzangu wamelala kwa wote isipokuwa mmoja ndio nadhani alikuwa yuko macho na dereva na mimi. Nikaacha kukizungumza kisa hicho. Hudaibia, Mtume swalla sallam aliwasalisha, mvua imenyesha usiku. Alipomaliza kuwasalisha, akawaelekea watu akawaambia, mnajua lenye Allah amenipa, mnajua Allah ameniambia nini? Wakaambia Allah na mtume wake wanajua. Akaambia Allah ameniambia waja wangu wako wenye wananiamini, yani Allah, na wenye wanikufuru. Mtu ambaye mvua itanyesha akasema hii mvua ni fadhila za Allah na huruma wake, huyo alimwamini Allah na amekufuru nyota. Lakini atakayesema hii mvua ni kwa sababu ya nyota kadha wa kadha, huyo amemkufuru Allah na ameamini nyota. Kisha dalili ya tatu, walahuma, kwenye Bukhari na Muslim anasema hivyo mwandishi kutoka Ibn Abbas, hii hadithi Mtume amesema mtu mwenye mvua itanyesha akasema nyota fulani imepatia, atakuwa ameingia katika hiyo hukumu. Ndipo Allah akashusha kwenye Qur'ani, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na ndiyo na hapa kwa mianguko ya nyota, wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, hakika hicho ni kiapo kikubwa, lakini mngelikuwa mnajua. Kiapo kikubwa chenye Allah ameapa, lakini mngekuwa mnajua. Wengi hawajui. Kisha Allah tabaraka wataala akasema innahu la Qur'anun karim, hii ni Qur'ani tukufu. Hicho kiapo, mawaqii nujum, mianguko ya nyota, ndio Qur'ani tukufu. Bwana ieleweke, basi ielewi aya, tutaelewa leo inshallah. Fi kitabi maknun, hiyo Qur'an iko kwenye kitabu kilichofichwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawakishiki isipokuwa wenye tahara. Tanzilu min rabbil alamin, imeshuka kutoka kwa Mola wa walimwengu. Afabihadha alhadithi antum mudhinun, kwa hii hadithi mnapiga chenga, kwa haya mazungumzo mnapiga chenga kwenye Qur'ani, yani mnapiga chenga. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, riziki yenu mnaipinga. Sawa, twende huku kwenye sharh usikize kuna mambo gani. Kuna faida hapa ngapi hapo? 12 takriban. Faida ya kwanza tutachukua faida ya kilugha. Ya pili, sempuli za kuomba mvua kupitia nyota. Faida ya tatu, mnapinga riziki ya Allah, tutazungumzia kuhusu hili. Nne, Mtume anasema swalla sallam, vitu vinne katika mambo ya ujinga umati wangu hawata viacha. Kwani vitu vinne? Kuna vingine? Tano, Mtume anasema ni katika mambo ya ujinga, vitu vinne ni katika ujinga, yani katika umati wake, umma wa Kiislamu. Mtume anawatukana Waislamu. Mbona tunajua Mtume ni ulimi wake ni mzuri, alikuwa ni mlaini, na yeye ndo alituambia kwamba katika alama za watu wa peponi kwani watu walaini, na Allah akamsifu, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlika, ungekuwaga mtume huko mkakamavu mkali mkali, watu wangekukimbia. Mbona tunamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye matamshi mazuri, ametufundisha matamshi mazuri. Mbona anasema neno makali, anatukana Waislamu ni wajinga? Tutakaa hapa tena pia tutapadadisi na tutapakaikalia inshallah. Faida ya sita, vitu vinne kwenye umati wangu. Maanake Waislamu tutakuwa na hizi dosari na hivi vitu vinne: kujifakharisha kwenye ukoo na kutukanana kwenye ukoo na kuomba mvua nyota na kulia anapokufa mtu. Sisi wote tutakuwa hivyo, sisi wote na mashehe. Sasa Mtume anasema katika umati wake, hilo tutalijibu hilo swali. Faida ya saba itakuwa tutatoa faida katika hii hadithi. Kuna faida sita tutazitoa kwa kifupi. Na nane, kwa nini paitwa Hudaibia? Kwa nini paitwa Hudaibia? Tukienda sehemu za matukio fulani tukutana Biru Uthman, Madina ipo Biru Ruma, yaani kisima cha Uthman. Na hii safari tumeona kisima kingine kwa sikijui, Biru Al-Ghars, kisima cha kuotesha eh? Na hii Hudaibia, je, kuna biir? Biir maana yake ni kisima, au kwa nini imeitwa Hudaibia? Ili watu wakienda pale waone kwa nini imeitwa Hudaibia. Na tisa, matamshi ambaye anaweza kuwa na maana salama, lakini kwa sababu nje wake ni mbaya, sheria inasema yaacheni. Mfano kama matamshi ya yaliyozagaa kwa leo, marehemu, marehemu fulani, ama matamshi tu yaache, yana maana mbaya kisheria. Ni mara nyingi sana kutana na watu na wakataza, lakini hawaelewi. Leo bashakuja baadhi sasa ya tulabu elimu wajitetea, wasema hapa kwa ulama wamejuzisha. Ni kina nani hapa? Ni kina nani? Jumhuri yenyewe inasemaje? Jumhuri ya leo hayo, kwa sababu matamshi marehemu ya kwanza zamani imeanza leo. Jumhuri wanasema kama ni makosa, na ndio wako na hoja na wana dalili. Wengi wanasema ni makosa kusema marehemu, na ndio wako na dalili na hoja. Tutasema wengi ni dalili, wengi ni dalili pindi wanapokuwa na hoja ya nguvu. Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, afwan, Ibn Uthaymeen hayumo, Ibn Baz, Albani, Al-Abbad, Fauzani, hao wote wanasema marehemu makosa, kuita mtu marehemu makosa, lakini watu wasikii, wanaendelea. Tutazungumza na hilo kwa kifupi. Faida ya 10, kwani Allah anaapa fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Kwani Allah anaapa mawaqi'un nujum? Faida 11 ni nini? Yani mianguko ya nyota. Almutahharun, hichi kitabu hakishiki isipokuwa wenye tahara. Ni kina nani hao? Au mutahharun ni kina nani? Sawa, tuanze darasa letu. Ama faida yetu ya kwanza ilikuwa ni faida ya kilugha, tunaipita haraka haraka, nayo ni Shekhe amesema, Allah amrehemu kwenye kaburi lake, Muhammad ibni Abdul Wahhab amesema ma jaa fi listisqa, Mlango wa kuhusu yale yaliyokuja kuzungumzia al-istisqa. Al-istisqa pako sin inaitwa sinu talabia. Sheikh anasema, Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye Al-Qawl Al-Mufid, al-istisqa talabu as-suqya. Hii sin maana yake ni kuomba mpate mvua, mnyweshwe. Kalistighfar, ya kama kusema istighfar. Istighfar maana yake ni kuomba msamaha. Kwa hiyo akafika atoa faida ya lugha, anasema istaf'ala lianna madda istaf'ala fi alghalib tadullu ala at-talab wa qad la tadullu ala at-talab bal tadullu ala al-mubalagha fi al-fi'l. Kwa hiyo hii sini katika lugha ya Kiarabu ikiwepo inakuwa ina maana ya kuomba kitu. Ndo wale watu 70 na mara watu 70,000 70,000 mara 70,000 wataingia peponi bila hisabu bila adhabu. Miongoni mwa mambo yao manne walikuwa wakiyafanya, la yastarquna, hawaombagi kufanyiwa ruqya. Na wao ukitaka kubuka ukaingia katika hao watu 70,000, kupiga mara 70,000 usiwe unaomba wakusomee ruqya. Kwa hivyo tofauti ya kuomba kusomea ruqya na mtu kujitolea kusomea ruqya. Ingawa hii si inaweza kuja kwa maana ya kuzidisha, mfano istakbara, amefanya kibri. Hapa sio maana kwamba ni kuomba kufanya kibri, ni mtu anazidisha. Kwa hiyo sin inaweza kaja mara kidogo kwa maana ya mtu kuzidisha, lakini maana yake inakuja mara nyingi kwa maana ya kuomba. Faida ya pili, sempuli za kuomba mvua nyota. Sheikh anasema kuomba mvua nyota kumegawanyika migawanyo miwili. Mtu anaweza kuomba nyota akawa amefanya shiriki kubwa ikamtoa katika Uislamu. Mfano useme ya nau kadha isqina au aghithna, ewe nyota tupe mvua. Hiyo ni shirki kubwa, unatoka katika Uislamu. Kuomba dua kiumbe. Allah anasema kwenye Qur'ani, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Atakayemuomba Allah, atakayemuomba dua Allah pamoja na waungu wengine ambao hana ushahidi kwao, hana ushahidi kwa hao wanaowaomba, basi huyo mtu hesabu yake kwa Mola na hatofaulu, ni kafiri. Yaani kuomba dua kinyume na Allah ni ukafiri. Na ndio maana tunasema wasufi ambao wanataka kuomba makaburi ni makafiri. Anaenda kwenye kaburi anaomba dua kwenye kaburi, wali fulani nisaidie, ni ukafiri. Wasufi wanafanya hivyo, yuadhimuna alqubur, wanaadhimisha makaburi. Na hivi fima adhkuru, kwa kisa ninapokumbuka, ulama wote wameharamisha kuomba dua kinyume na Allah. Hata al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alayhi, ambaye iko na maneno yake waziwazi, anasema al-istighatha yastaghithu bin nabii, maneno yake waziwazi kabisa kwamba anamuomba Mtume swalla sallam dua. Na haya yanapatikana kwenye baadhi ya ulamaa ambao ni maashaira, wako na usufi. Hili neno istighatha, Kuomba wafu. Baadhi ya watu wakazania kwamba hao ulamaa wamekufuru, kama hata Subki anakubali kwenye kitabu chake Shifa kumuomba mtume dua, hata Ibn Hajar al-Haytami. Lakini huwa hawakusudia hao ulamaa al-istighatha, yani kujisaidiza na kuomba dua kiumbe, wanakuwa wanakusudia atawassul. Atawassul ni kwenda kwenye kaburi la Mtume swalla sallam, unamuomba akufikishie dua yako kwa Allah, yani unamuomba dua Allah kwa kupitia Mtume, unamuomba Allah dua kwa kupitia Mtume. Unaona kama hapa kwenye kaburi la Mtume nikiomba dua ndio inafika kabisa, au katika hii kaburi la fulani, huyu alikuwa ni mcha Mungu, huyu wali kipenzi cha Allah, shehe mkubwa, mwana elimu, nikiomba dua katika hili kaburi ndio dua yangu itafika. Yani kama vile mtu ukiombea dua yako kwenye Kaaba ndio inafika vizuri, ukiomba dua kwenye sijida ndio inafika vizuri. Hii ndio tawasuli, hii sio shirki, lakini hii ni bid'a bila shaka, sababu hakuna dalili. Kwa hiyo hao ulama wakina Suyuti, As-Subki na wakina Ibn Hajar al-Haytami, hata Safarini na wengineo, ukiona nafasi wanasema istighatha, tunafanya istighatha kwa mtume, wanakusudia tawassul. Kwa hiyo mtu asikurupuki kwenda kuwakufurisha. Kuna baadhi ya tulabu ilmu wanakurupuka, akafiri huyu, unamkufurisha shekhe mkubwa. Kwa hiyo masala ya tofautishwa, kuna wakati wanatumia matamshi haya, matamshi ambayo ni ya shiriki kwenye jambo ambalo ni la bid'a, wenyewe wanaona kama ni sahihi rai yao, lakini Allah wasamehe, ni kosa liko wazi. Kufanya tawassul au kwenda kuomba dua kwenye kaburi la Mtume, hii ni kosa liko wazi. Hata Imamu Dhahabi anajuzisha hili jambo, kwenda kuomba dua kwenye kaburi za watu wema, lakini asahih hili jambo ni bid'a, halikuthibiti. Kwa kifupi, katika Uislamu Allah amekataza sana kuomba dua kinyume na Allah, kuomba kiumbe dua. Akasema anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msiombi kinyume na Allah. Wote ulama wanakubali kumuomba dua kinyume na Allah ni dhambi. Imamu Al-Subki anasema kwenye kitabu chake hicho, nimekwambia kwenye mukaddima, kwamba sisi tunapojihusisha kuomba dua kwenye kaburi la Mtume swalla sallam, hatukusudii kumuomba Mtume, tunakusudia kumuomba Allah, lakini kwa kupitia mtume wake, ndio anasema. Kwa hiyo wazi kabisa kama kuomba dua kinyume na Allah ni shirki, na wako wasufi ambao ni wajinga wanafanya hivyo, wanaomba dua na wamehurika na mashehe wao, kwa sababu shekhe akishajuzisha kuomba dua, kumuomba Allah dua kwenye kaburi, yule mtu ambaye si msomi atajua kama anaomba ile kaburi ndio kesho naye ataomba ile kaburi. Kwa hiyo pakajitokeza watu wakawa wanaomba makaburi, na hiyo ni shirki na ni kufru. Na ndio maana hata Imam Dhahabi rahmatullahi alayhi akaashiria kwenye tarjuma ya kwenye Rabi'atu al-Adawiya na Nafisa bintu Munya, na Ibn Kathir hata naye akaashiria kwenye tarjuma ya hawa wanawake kwamba watu wa Misri wanachupa mipaka katika kaburi za hawa wanawake na kuwaomba dua. Hawa walikuwa ni wanawake wacha Mungu sana wakati huyo wa zamani, miongoni mwao huu wakati wa kisala wa masalafu, wakati wa kina Imamu Shafi'i, walikuwa wanawake wacha Mungu ambao wanatembelewa kwenda watu wanaenda kuchukua elimu kwao, walikuwa wanafundisha na pia walikuwa pia watu wanachukua imani kwao. Sasa watu wa Masri wakawazidishia kipimo mpaka leo watu wa Masri wanazidisha mpaka wakaambukiza Tanzania na yanakuwa naingia nyumbani kidogo kidogo. Wallahu almusta'an. Kwa kifupi, watu wa Islam, kumuomba Allah dua pamoja na viumbe ni shirki, na Allah tena akasema kwenye Qur'an, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhuruk, usithubutu kuomba kinyume na Allah kitu ambacho hakitakunufaisha wala hakitokudhuru. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ukisubutu kuomba hivyo, ukisubutu kuomba dua kinyume na Allah, basi utakuwa ni miongoni mwa watu wenye walizulumu nafsi zao. Kwa hiyo aya ziko nyingi katika hilo. Hiyo ni sempuli ya kwanza ya kuomba nyota mvua. Sempuli ya pili, kuna mtu anaitakidi kwamba mvua kushuka kwake ni sababu ya nyota, yaani nyota ndio zinasababisha mvua kushuka, na hiyo pia ni shiriki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu, ni shiriki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Hiyo ni vipengele viwili vya shiriki kubwa ya kuomba nyota, kwa sababu tumesema kama kuomba nyota kumegawanyika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kuna watu wanaomba nyota wanafanya shiriki kubwa, wanatoka katika Uislamu. Lakini kipengele cha pili, kuna watu wanaomba nyota au wanaitakidi mvua kushuka kwa nyota ni shiriki ndogo, hawatoki katika Uislamu. Ni wale ambao wanaitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kushusha mvua, lakini sababu za ile mvua kushuka ni nyota, na hiyo ni shirki lakini ndogo, haimtoi mtu katika Uislamu. Lianna kula man jaala sababan lam yaj'alhu Allahu sababan la biwahihi wala biqadarihi fahuwa mushrikun shirkan asghar, kwa sababu ukijalia kitu ndo sababu na hakuna dalili, kitu ndo sababu ya kitu fulani na hakuna dalili, inakuwa ni shirki ndogo, kwa ni shirki ndogo. Kwa hiyo kuna watu wanaitakidi kwamba zile nyota kuwa pale mvua haiwezi kunyesha, zile zinaziwia mvua, zile nyota kuwa pale mvua itanyesha. Atazungumzia kwa mbele masala ya nyota, jinsi mvua inakuwa inanyesha. Kama leo hawa watu wa meteo huwa wanatazama angani, mfano kama usiku ukitazama nyota ukaona hakuna nyota usiku, basi ujue kama mvua itanyesha, ni dalili ya mvua kunyesha. Ikiwa utaitakidi kama ni dalili ya mvua kunyesha, hapo sio tatizo. Lakini ikiwa utaitakidi kwamba zenyewe ndio zinaleta mvua, shiriki kubwa kutoka katika Uislamu, irtadi. Ukiitakidi kwamba zenyewe ndio zinasababisha mvua inyeshe, umefanya tena shiriki ndogo. Lakini ukistadili, ukichukua dalili kwamba ni dalili, yani zikiwa nyota ziko hivi ni dalili ya nyota kuwepo, ni dalili ya mvua kunyesha, hiyo inakubalika, sio mbaya, japokuwa Sheikh kuisema, lakini hiyo haipingiki bila shaka, na huenda anza kwa ameisema Sheikh Sindi, sikumaliza bahthi kwake. Naam, hizo ni faida tumetoka faida nyeti. Kisha Allah tabaraka wa taala akazungumza, yani mwandishi ndio alitoa aya wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim, na hii aya akaitoa mwanzo wa mlango na pia akaitoa mwisho wa mlango. Kwa hiyo tutaizungumzia mwisho wa mlango, tutazungumzia mwisho wa mlango, lakini kuna kitu fulani nataka nikagusa hapa. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an katika hizi aya aliposema watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, riziki yenu mnaikadhibisha. Riziki hapa katika hii aya mnakadhibisha riziki. Ulama wanasema ni elimu, elimu ni riziki, kwa sababu ukitazama aya zenyewe ziko zinazungumzia elimu. Innahu la Qur'anun karim, Qur'an ni riziki. Kisha Allah akafanya anasema chini, watajaluna rizqakum, riziki yenu mnaikadhibisha, mnaipinga. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulama wanasema hapa hili la kupinga ni watu ambao wanapinga elimu, wenye kupinga elimu iliwafikia ndio wanahusikamana na hii aya, na wengine wakasema hapa muradi wa riziki ni mvua. Sasa watu wanapinga mvua aje? Watu wanapinga mvua aje? Ndio hapa shekhe anafanya kukupa faida, anakwambia kupinga kwa watu huko sempuli mbili, atakdhibu bilisani almaqal. Kuna wakati mtu anapinga kwa ulimi, mfano anapinga kunyesha kuturuzuku Allah mvua, anasema ni nyota ndio zimetupa hiyo mvua.
au Allah sio ndio atupe mvua. Sasa watu wenye kwa Ulaya wameweza kumkufuru Allah tabaraka wataala, hawakubali uwepo wa Allah, wote wanaingia katika hizi aya. Na mtu anaweza akapinga imma bilisani almaqal, na hawa si Waislamu wengi, Waislamu hawako mwenye kupinga kama Allah ndio anashusha mvua, lakini penye wapo watu wajitahadhari ni atakdhib bilisani alhali, kukadhibisha kwa ulimi wa hali, kwa kupinga kwa ulimi wa hali. Watu wengi tunapinga mambo ya dini kwa ulimi wa hali yako. Hali yako kisha inaonyesha uko unapinga. Na ndio maana Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi alikuwa anawaambia watu, ya ayuha nnas, ayuha nnas, in kuntum musaddiqin fa antum hamqa wa in kuntum mukadhibin fa antum halka. Enyi watu, ikiwa mnakubali Qur'an na Sunna, mnakubali Uislamu, nyinyi wapumbavu. Ah, unasemaje? Naam. Na ikiwa mnapinga Qur'an na Sunna, mnapinga Uislamu, nyinyi mmehiliki. Tunaenda wapi sasa? Tukikubali tuko mapumbavu, tukikataa tumehiliki. Inakuwa vipi? Tufasirie. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa hadha sahih, anafasiri maneno ya Umar ibn Abdul Aziz, anasema haya maneno yake ni sahihi. Falladhi yusaddiqu wala ya'mal ahmaq, mtu ambaye anakubali, subhanallah, ya wallahi imetugusa sisi wengi. Unakubali kwamba Allah atamwadhibu mwenye kuteta, asha unakuwa unateta hivi, una akili wewe? Unakubali kwamba kusema uongo ni haramu, unasema uongo. Unakubali kama wazinifu watachomwa, unazini. Unakubali kwamba kuacha kufata madarasa ni janga, unaacha. Unakubali kwamba kuvaa umejistiri mwanamke na kutoka na suruali waziwazi ni haramu, unavaa suruali mwanamke. Hivyo uko na akili wewe? Na ukipinga ukasema mimi sikubali, uongo uongo, mambo ya Waswahili, wewe ndio umehiliki vibaya sana, yaani umeangukia pua. Sheikh anaendelea sema kullu insan asin naqulu lahu al'an anta baina amrayn, kila mtu mwenye kufanya maasi, mwenye kwenda kinyume na Qur'an na Sunna, tunaambia wewe ni mmoja katika watu wawili, imma annaka musaddiqun bima rutiba ala hadhihi al-ma'siyah au mukadhib, ima wewe unakubali adhabu za maasi ufanyayo au haukubali. Fa in kunta musaddiqan fa anta ahmaq, ukiwa unakubali kwamba naam, wenye kula riba utaadhibiwa na unakula riba, basi uko mpumbavu, uko mpumbavu. Ikiwa kwamba unajua bana, mimi nikiikaa namsema mtu uongo nitaadhibiwa, na ikawa namsema mtu uongo, uko mpumbavu. Na hili jambo limezagaa sana kwa leo, kusemana kwa uongo. Tunasema tena, kuna mtu anamsema hata shehe, yaani anamsema mtu ambaye anaashiriwa kwa vidole ucha Mungu wake, anamsema, anakaa chini anasema, unaona bana, kwa kweli amefanya, yeye ni nice binadamu. Ah, washehe sasa sikia, washehe wako na elimu zao wanatufichaga. Acha uhuni wewe, washehe wana elimu zao wanafichaga elimu gani hizo washehe wanazo wanafichaga? Acha uhuni. Unataka kufanya uhuni wako ndio unaanza kuwapaka matope mashehe. Tabalaka, angukia pua lako. Kwa hiyo Uislamu hiyo ni dini ya Wakristo, ya wapadri na wapasta wako na mambo yao wanawaficha waumini. Sisi dini yetu iko wazi, hakuna elimu ya kufichana. Eti unaona bwana washehe wakiwa na wachumba zao wanafanya kila kitu, lakini tu wazini. Eti inajuzu. Nani kakwambia hivi? Nani kakwambia kama inajuzu? Unaona bana shekhe, unaweza kuwa huko unapendana mke wa mtu, unafanya kila kitu lakini usizini. Nani kakwambia hivi? Huyo ni shehe au ni shehena?
Hiyo sio dini ya Uislamu, dini wa Kristo hiyo. Kwa kifupi tuko Uislamu, Sheikh anasema fa anta ahmaq, ikiwa wewe unafanya maasi na unajua ni haramu, wewe ni mpumbavu, bali mpumbavu zaidi kuliko huyu ni mtu ana elimu na anafanya maasi. Afadhali wewe mwenye uko kwenye mawaidha unasikia tu, afadhali wewe ambao uko kwenye mawaidha unasikia tu, eh? Lakini yule mwanafungua vitabu na anaona akafanya maasi, huyu alileta janga. Maswali yananijia mengi sana hivi sasa, eti bana shekhe, sisi tunataka kuacha, kuna mashehe wanatuangusha. Wanaambia hivi, mashehe wanatuangusha. Nini? Tulikuwa tunawapigania tunawatetea, lakini wakituletea message zao na vituko vyao kwenye inbox na wanawake, ndio unajaa mate. Tunafanya vipi sasa? Ni kwa sababu mmepoteza msingi wa kwanza nyeti. Sisi tukiona shehe anashamiri sasa kwa leo mitandaoni, tunaanza kumpost, tunampost, ikiwa nyumbani tunajazana. Lakini masalafu alikuwa sio hivyo. Masalafu shekhe akijulikana, kitu cha kwanza wanakimbilia kwenda kumchunguza. Ile aya wala tajassasu hapo inafanywa istithna, wanamchunguza, ni mzinzi, ni mlariba, anakula hela za watu, ni mwizi, kisuma, mwongo. Wakikutana huko hivyo wanamuhama. Lakini sisi tunamshobokea, tunamshobokea, baadaye akija kutuangusha tunatoa macho. Mimi najua watu kwa majina yao walikuwa ni watu wema, watu wa madarasa, waliachaga madarasa, wanashughulika hivi sasa na mawaidha ya Ufaransa na vinginevyo, hivyo wanakuwa ni watu miziki, ya kunyoa ndevu na kadhalika, eti kwa sababu mashehe waliwaangusha. Washehe wa sunna washatuangusha. Kwa hiyo mnaenda wapi kwenye mashehe wa bid'a na wa uovu? Wallahu almusta'an. Sheikh anasema ikiwa kama unakubali hivi vitu kama ni makosa na unafanya, fa anta ahmaq, kaifa la takhaf fatastaqim. Vipi unajua kama ni makosa usiogopi? Unajua kama Allah atakuadhibu, kwani usiogopi uwe na istiqama? Maanake wewe akili zako zina matatizo. Wewe wallah una matatizo kwenye akili wallahi, hata kama ni wewe una matatizo kwenye akili. Sasa bana, kullu bani adam khata, mshamtuambia kila binadamu anakosea, ndio tubia sasa, ili usiwe mwenye, ili usimpumbavu, tubia. Lakini ukiendelea wa in kunta ghairu musaddiq falbala'u akbar. Lakini pia ikiwa hukubali sheria, hukubali Mtume anasema basi wewe balaa yako sijui itaishia wapi, balaa yako ni kubwa. Kwa Uislamu, Sheikh yuko nafasiri hii aya anasema kuna wenye wamesema hii aya hapa, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, riziki yenu mnaikadhibisha, ni elimu. Na kuna wenye wanasema hapa ni mvua mnakataa kama sio Allah ameishusha, au kuna wengine wanasema sababu ni nyota. والقاعدة في تفسير أن الآية إذا كانت تحتمل معنيين جميعا بدون منافاة تحمل عليهما جميعا. Anasema qaida ya kielimu nzuri, nimefurahia sana. Nilikuwa naisema kwenye Kiswahili, naisema kwa sababu nilikuwa naielewa kwa ulama, lakini nilikuwa sijaona mtu alim anaizungumza waziwazi. Leo Ibn Uthaymeen anaizungumza. Ndio uzuri wa kusoma. Anasema aya ikiwa na tafsiri zaidi ya moja ambazo hazipingani, zote zinachukuliwa. Kwa hiyo hii aya hapa inaingia kwenye mvua na inaingia pia kwenye elimu. Ukifasiri aya ukachukua hizo tafsiri zote sawa sawa kama zipingani. Hiyo ni kaida muhimu kwenye aya nyingi utasikia tafsiri qila kadha qila kadha, ilisemwa hivi ilisemwa hivi, zote zichukue hizo tafsiri unazifikisha ikiwa kama hazipingani. Kwa hiyo maana ya aya ni nini? Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Hii aya maana yake ni anasema Sheikh, anna Allah yuwabbiqu haulai alladhina yaj'aluna shukra ar-rizq التكذيب والاستكبار والبعد، لأن شكر الرزق يكون بالتصديق والقبول والعمل بطاعة المنعم، والفطرة كذلك لا تقبل أن تكفر بمن لا تقبل أن تكفر بمن ينعم عليها. Anasema hii aya maana yake kana kwamba Allah iko anawafedhehesha na kuwatia dosari watu ambao wanapokea riziki ya Allah, badala ya kushukuru wanapinga, wanafanya jeuri, wanajiweka mbali. Anasema kwa sababu kushukuru neema ni kuikubali na kuweka kwenye vitendo vizuri. Kwa hiyo kana kwamba nataka kusema wewe unapata riziki ya Allah kisha unamwasi Allah, basi ujue umeingia katika hii aya. Watu wa Ulaya walikuwa kwenye hali nzito nzito nyumbani, walipofika huku wakapinda, wengi wao wakaacha mstari, wakapotea kama gari ambayo imekatika moteri au imekatika breki. Watu wakavunja ndoa zao bila sababu za kimsingi, watu wakawa wakorofi, watu wakavulia heshima mashehe, watu wakatupilia dini, wakaacha wengine hawasali vizuri vizuri. Naingia katika aya. Faida ya nne, watu wa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, vitu vinne ni vitu vya ujinga kabisa, umati wangu watavikumbatia, wataviacha. Vitu vinne ni vitu vya ujinga kabisa, umati wangu watavikumbatia na hawataviacha. Vitu gani hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini Mtume anasema vitu vinne? Sheikh anasema, Sheikh Ibn Uthaymeen, si vitu vinne tu ambavyo vimeingia katika hiyo hukumu. Pako vitu vingi tunavyo katika umma, katika Uislamu hatuviachi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi vitu vinne kwa uslubi wake wa kujua kufundisha, ni mfasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba anataka kwanza muhifadhi, kwa sababu ukitaja vitu bila kuvihitaji kutaja idadi, watu kuna wakati wanakumbazika. Lakini ukiwatajia watu vitu vinne ukavikazia ukavifunga, mara nyingi watu wanakuwa wanaogopa na wanavihifadhi. Ndio Mtume anasema hivi vitu vinne vihifadhini, hivi vitu watu hawataviachaga mpaka siku ya Kiyama. Aha. Kwa nini Mtume sasa kabla ya kutaja hivyo vitu akasema kwa sababu ni vitu vya ujinga? Ujinga maana yake nini? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, aljahiliya idafatuha ila aljahiliya alghard minha التقبيح والتنفير، لأن كل إنسان يقال فعلك فعل الجاهلية لا شك أنه يغضب، إذ إنه لا أحد يرضى أن يوصف بالجهل ولا بأن فعله من أفعال الجاهلية، فالغرض من الإضافة هنا أمر. Kwanza Mtume swalla sallam pamoja na upole wake, pamoja na ulimi wake mtamu na uslubu wake mzuri, na yeye ndo alishushiwa kauli ya Allah, wa kulli ibadi yaqulu lati hi ahsan, waambie waja wangu waseme mazuri, wasiseme maneno mazito. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anaweza kapitia maneno mkachukiana. Sheikh, huyu huyu ulimi shaitani anapitiaga vifua vikakataana. Jitahidi sana useme neno lizuri. Unaweza kusema neno ambalo unaona la kawaida, lakini mwenzako akakuchukia akawa mbali na wewe. Mwenzako anaweza kasikia maneno mabaya zidi yako, umemteta tu. Hifadhi sana ulimi wetu tunapokuwa tuko siri mbali na watu ambao tunataka kuwasema. Watu wanaweza kanukuu ile neno lile wakampelekea yule mtu kifua chake kachafuka zidi yako, maslahi mengi yakavunjika. Sasa watu wengi wa leo hatuna vifua, Sheikh. Inakuwa vipi Mtume leo anawatukana Waislamu ummati? Wanasema ulama ummati hapa ni almuslimun. Tumsikize Sheikh Ibn Uthaymeen, yeye mwenyewe atamki, anasema Sheikh katika umma Sheikh anasemaje? Naam. Sioni kwa Ibn Uthaymeen haraka haraka, ingawa nilikuwa nimeandaa. Tuende kwa Sheikh Sindi ndio tunaona haraka haraka. Sheikh Sindi anasema eti walmuradu umma alijaba, eti walmuradu umma alijaba, Bikulli taakid hadhihi alkhisal wasafaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi annaha min amri aljahiliya. Anasema hapa umma ni umma ijaba, kwa sababu umma unapotamkwa kwenye sheria unakusudiwa moja katika mambo mawili, umma alijaba wa umma da'wa. Umma da'wa ni ule umma ambao unastahili kufanyia mawaidha makafiri. Mtume akisema ummati, kuna wakati anakusudia makafiri katika umati wake, lakini kuna wakati mtume akisema ummati anakusudia Waislamu katika umati wake, na hapa alikuwa anakusudia Waislamu katika umati wake. Kwa hiyo ni mambo Waislamu hawatoyaacha, ni ya ujinga kabisa. Mtume sallallahu alayhi anatia dosari Waislamu kama wanafanya ujinga. Kwa nini sasa Mtume alikuwa mkali? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, na hii ni faida jalila. Nimesuzana na mmoja katika wenzangu katika elimu kabla sijapanda kwenye jukwaa langu hili, tulikuwa tunasuzana tunaelekezana, kwa sababu mimi kuna wakati nikitaka kuzungumzia kundi mbaya nazungumza kwa maneno makali. Mathalan, watu shawahi kunisikia nikizungumzia au vijana wa kaziaji, kuna wakati natumia lugha mo lourd, chombo cha Wafaransa, lugha nzito nzito. Kuna wakati pia nikiwazungumzia hawa vijana, kuna kundi tuko nalo limejitokeza kwa leo, linadhoofisha hadithi nyingi sahihi kwa madai kwamba njia ya watu wa zamani na waliochelewa, ulamao waliochelewa kuanzia kina kabla Ibn Taymiyyah kwa muda mpaka leo wanaenda kinyume na njia ya wale ulama masalafi. Bali nikamwona mwingine anakosa haya na adabu, anasema akida kuwa yani kina Ibn Taymiyyah na kuteremka mpaka leo akida yao wako kinyume na akida ya kina Imam Ahmad. Huyu ni mtu anajinasibisha kama yeye ni salafi. Subhanallah. Na hili nilikuwa sijaliona nyumbani, limeanza kuingia nyumbani. Kile kipindi nadhani nilikuwa nafuata madarasa kabla ya mwaka miaka miwili, nilikuwa napenda kusema haya mambo yamejitokeza, yako Arabuni pia napamba moto kwenye mtandao, nyumbani hajaingia. Sasa nimeingia kwenye grupu langu, mmoja ya hawa watu ameingia. Unaona imamu wakubwa wakubwa tunawaheshimu, akina Imamu Nawawi, kina Ibn Hajar, kina wakwambia watu wa bid'a haifai kuwasikiza. Wallahi sheikh, mpaka yani kifua kinawaka moto, nywele zinasimama kwa uoga, mtu anasema maneno kama haya. Subhanallah, subhanallah. Sasa kuna wakati anatumia maneno mazito kwa sababu ya kuwatahadharisha Waislamu wasijongee katika hii mienendo potovu. Mmoja katika watu ambao wanawazania sana akaja akaniambia, kwa nini maneno makali haya? Nikamwambia dogi, si ulama wanasema maneno makali na ghardhu yao ni kwa sababu ya kuwatahadharisha watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anasema maneno mazito makali kwa hawa watu watafanya hivi vitu vinne. Malengo ya Mtume, ukisikia hivi vitu vinne ni ujinga, jitahidi usijongelee Sheikh. Na hii ni katika uslubu za dawa, kutumia maneno makali kwenye jambo fulani ili watu wajiepushe nalo, kwa sababu itakuja kuwaweka pabaya. Sheikh anasema idafatuha ila aljahiliya alghardhu minha at-taqbih wa tanfir. Katika asalib za dawa ni kutumia maneno makali kwenye baadhi ya mambo ili watu wasijongee kabisa. Najua kama huyu uslubu hata watu wabaya wanatumia kwa watu wazuri. Wakati Mtume swalla sallam anafanya dawa, walikuwa mtu akisilimu anasema swaba, yani swaba alipinga wazazi, alifuata dini ya wapingaji, watumia maneno mabaya. Hata leo utasikia wanaita watu wa sunna wahabi, ni neno ambalo wanatumia kukimbiza watu wasiingie katika mwenendo sahihi salama, au almujassima, yani wanampa Allah mwili. Wanatumia usulubu kama hii watu wabaya kwa watu wazuri, lakini hapo walikosea. Ukitumia usulubu huyu kwa watu kwa kitu kibaya ni sawa kabisa, ni sawa. Kwa hiyo anasema shekhe, hivi vitu vyote ni vitu vya upumbavu, kwa sababu mwanadamu usikubali viwe kwako hivi vitu vinne. Kisha akasema, ndio nilikuwa nimekosa kwa shekhe, nikaipata kwa Ibn Uthaymeen, hivi vitu naliona. Walmuradu biljahiliyati huna ma qabla albitha liannahum kanu ala jahlin wa dalalin azim hatta inna alaraba kanu ajhal khalqi llah ولهذا يسمون بالأميين والأمي هو الذي لا يقرأ ولا يكتب نسبة إلى الأمة، إلى الأم.
Kaanna ummahu waladathu al'an. Anasema ujinga, ukisikia jahilia wanakuwa wanakusudia kabla ya mtume hajatumwa. Ukisikia kwamba mtume kwenye jahilia alikuwa hafanyi shirki, wanakusudia jahilia kabla hajapata utume. Kwani kwa sababu Waarabu kile kipindi walikuwa ni wajinga, bali anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kile kipindi jamii ya kwanza kwa ujinga ilikuwa ni Waarabu. Kile kipindi kabla Mtume swalla salam hajatumwa, jamii ya kwanza kwa ujinga ilikuwa ni Waarabu. Na ndio maana kwenye Qur'ani sio sehemu moja Allah anawaita ummiyin. Ummiyin maana yake ni mama. Sheikh anasema kana kwamba mama yake alimzaa leo. Hivi wewe ukizaliwa leo utakuwa na elimu? Utakuwa unajua? Si unajinyea, unavishwa pampesi. Ndio sio kunaitwa hiyo. Kana kwamba amezaliwa leo. Na kuna watu wengine wanasema kwamba wanaitwa ummi kwa sababu nisba ya mama. Mwanamke kwenye Uarabu ni mtu mwenye huwa ni mtu wa nyumbani tu, kupika, kutengeneza nyumba. Ndio mwanamke kwa Waarabu. Hata kwenye Uislamu mwanamke ni wa ndani, isipokuwa ikihitajika atoke kwenye udhuru zake inaruhusiwa. Kwa hiyo Waarabu walikuwa ni umma wa maajabu sana. Ndio Sheikh anaendelea anasema Allah akawakumbusha neema alipowatumia mtume akasema, laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah alikuneemesheni, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alikutumieni mtume kwenye nafsi zenu Waarabu nyinyi, yatlu alaihim ayatihi, anakusomeni aya zake, wayuzakihim, anakutakaseni, wayuallimuhum alkitaba wal hikma, akufundisheni kitabu na hikma, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, japokuwa kabla mlikuwa mko katika upotovu wazi. Sheikh akasema ona hii aya jinsi inawakumbusha neema nne. Neema ya kwanza anasomea aya za Allah. Neema ya pili, mkatakasika Waarabu mkawa watukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayutahhir akhlaqahum, tabia zenu zikawa nzuri, wa ibadatihim, na ibada zenu zikawa nzuri. Kisha akasema tatu, akafundisheni kitabu. Nne, akafundisheni hikma. Sheikh anasema hadhihi fawaidu arba azima law wuzinat ad-dunya biwahida minha lawazanatha inda man ya'rif qadra. Hizi ni faida nne kama dunia ipimwe kwazo, yani faida, yani dunia nzima ipimwe kwa hizi faida hizi, basi itanani hizi faida ni zaidi ya dunia. Yani faida nne hizi ambazo Allah aliwapa Waislamu waumini wa Arabu, dunia ikipimwa, wakupimishe dunia yote na hizi faida nne, chagua hizi faida nne, usichague dunia. Ndio Sheikh anasema idhan almuradu biljahiliya ma qabla albitha. Ukisikia jahilia ni wale waliokuwa kabla ya kutumwa mtume, lianna nnasa kanu fiha ala jahlin adhim, watu walikuwa ni wajinga hicho kipindi. Fajahluhum shamilun liljahli fi huquqi llahi wa huquqi ibadihi, walikuwa na ujinga kwenye haki za Allah na haki za waja wake. Famin jahlihim, Sheikh akatoa mfano wa ujinga wao, akasema katika ujinga wao annahum yansibuna nusab wa yabudunaha min dunillah. Waarabu walikuwa wanafikia tu katika ujinga wao kuweka masanamu wanayaabudu kinyume na Allah. Wayaktulu ahadahum ibnatahu likai la yuayyaru biha, likai la yuayyaru biha. Na mtu mwingine alikuwa anafikia Mwarabu, usikie ujinga kwa alifikia, anamuua binti yake kwa kuogopa asiaibishi kwayo. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wao akiambia ile mimba, mke wako najua ameshazaa, amejifungua, mtoto gani? Mwanamke anapotea, hapatikani kwenye ligala. Kwa nini? Watamwambia unatuletea like bana, lije kuzini, lije kufanya umalaya, litakuja kukuaibisha. Anapotea. Akisikia alizaa mtoto mwanamke anapotea. Mtoto anakosa gani? Hajakuwa mkubwa. Huyo ni ujinga wa Arabu. Mpaka Allah anasema ayumsikuhu ala hun am yadusuhu fi turab, anajifikiria amejificha, mtoto wangu nimwache hivyo hivyo, lakini nimzalilishe.
Nimnyime haki za watoto au ni mziki? Au ni mziki? Walikuwa wafikia hatua ya kuzika watoto wa kike. Wa idha almawuda suilat, mtoto wa kike ataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini alikuzika baba yako? Na akimwacha akaishi naye mtoto mwanamke anaishi vibaya, nyima haki. Mtoto mwanamke alikuwa hana urithi kwa Waarabu, bali Allah anawakataza Waarabu, anawaambia kwa sababu waliendelea hiyo tabia baada ya Uislamu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa kadha, haifai kumrithi mwanamke kwa nguvu. Walikuwa wanamrithi aje mwanamke? Akifa mkubwa wako lazima mdogo achukue, akupende asikupende, asikupende, akupende asikupendi, umpende usimpendi, lazima atakuchukua, unakuwa mke wake wa pili. Yuko na mke wake mwingine, mdogo amejitafutia kazi yake, mwanamke wake anampenda, akamuoa, kisha kafiliwa na mkubwa wake au mmoja katika familia. Wewe ndio unabakia mkubwa kwenye familia, inabidi umuoe na wale mke wake. Na ndio Allah akateremsha aya kwenye Sura Nisa mwanzoni, akasema in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Alikuwa kusudia hapa, acha kumchukua mke wa ndugu yako awe wa pili na wewe humpendi. Kama unataka mathna wa thulatha wa ruba, chukua wengine, hapana huyu. Wayaqtul auladahum min dhukur wa inath khashyata alfaqr. Ikiwa nafikia hatua Waarabu anawaua, anamuua mtoto wake mwanaume au mwanamke kwa kuogopa ufakiri, anaua shekh, anamzika, njaa ni nyingi, anaua. Si ndio hali za Ulaya, eti wanazaa watoto wadogo kwa sababu watoto wengi watampa stress. Hazai watu Ulaya hawazai shekh, watu Ulaya hawazai, na siri kubwa hawazai ni vita ya kifikira ya wazungu. Wazungu wanatupiga vita ya kifikira. Ukiwa na mimba ukaenda kuzaa, unaweza ukachukua likizo ya kuzaa, haupati hela zenyewe zenyewe kazini, wanakupa hela kweli, lakini ndogo. Sasa mtu anaona kama anarudi nyuma, hawazai watu, si ndio mambo ya ujinga tumeyaingia sisi. Tarakat al-arabu alhanifiyata dina abiha, pamoja na kuwa dini ya Maka ilikuwa ni dini ya Ibrahim. Wantasharat ibadatu al-asnami fiha, ibada ya masanamu ikazagaa. Fi ghayati safahi yaabuduna hajar, ujinga wa hali ya juu walikuwa wanaabudu jiwe. Fa idha lam yajidu jama'u jadhwatan min turabin thumma tawafu biha, wakikosa jiwe wanatengeneza matope sanamu wanazunguka, yani Mungu anamtengeneza wao. Bali zaidi ya hapo, ittakhadhat qabilatun sanaman min tamri jaa falamma jaat akalatuhu, wanapokuwa wanafikia hatua anatengeneza sanamu ya tende, njaa ikiwavamia wanamla Mungu. Faqila laha fiha, na ndio maana mshairi mmoja akawahujumu, akalat hanifatu rabbaha zamana taqahumi walmajaa lam yahdharu min rabbihim sua alawaqib wattibaa. Hanifa ni kabila la Hanifa, mnamla mola wenu hivi hamuogopei adhabu zake atakapotaka kuwavamieni au ndo wala. Kwa hiyo ndio maana tukaita jahilia. Lakini hii hapa jahilia, Mtume swalla sallam anatufananisha sisi ambao tufanya hivyo vitu vinne. Ndio Sheikh Sindi anasema ama aljahiliyatu almutlaqa, asema jahilia, anasema Sheikh Sindi eti waljahiliyatu amran, jahiliya iko simpuli mbili. Jahiliyatu almutlaqa fa innaha alhal allati takunu alaiha an-nas qabla al-bi'th, jahiliya ambayo inajulikana ndio tumeweza kusema hapa ya Waarabu Mtume hajatumwa. Ama aljahiliyatu nisbiya fa innaha takunu ba'da bi'thati nabi fi makan duna makan wa zaman duna zaman wa ashkhas duna ashkhas. والمراد بذلك بقاء شيء من خلال الجاهلية وخصالها. وإذا كانت الجاهلية المطلقة قد انتهت فإنه قد بقيت بقية من أخلاقها وخلالها وخصالها. Pako sasa jahiliya ya kuitwa hiyo inapatikana sehemu kinyume na sehemu, na baadhi ya watu kinyume na wengine.
Kwa hiyo Mtume sallallahu kuna wakati anasema umati wangu Waislamu kwenye jahilia, anakusudia kwamba kuna mabaki ya tabia zao mbaya mmechukua, kuna tabia zao mbaya walikuwa nazo, miongoni mwazo hizi nne. Kwa hiyo darasa la leo tuishie hapa, tungali tumetoka safarini, nguvu hazijakuwa kivile, yani maana unataka kujitumua, lakini unasikia kama unapoa. Tumetoka kufanya safari, Allah tutakabalie, na tumetoa mawaidha mengi, na safari kuwa ndefu kidogo, kwa hiyo tujakuwa na zile nguvu zetu, na pia acha tufupize maana tumeanza tu tumechelewa. Tuache mlango wa maswali, lakini tutaendelea na mlango hapa tuliposimamia. Najua nimesimamia sehemu ambayo ni nyeti, nishahamasisha mambo ya ujinga. Kwa nini tumalizie mambo manne ya ujinga? Tuyamalize insha Allah darasa lingine. Mambo manne ukiwa nayo wewe ni mjinga, ukubali usikubali. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kuna wakati unakutana jamii, nchi nzima iko nayo mambo, au kabila lizima liko nalo jambo. Chukua tu la kwanza, alfakhru bil ahsab, alfakhru bil ahsab, kujifakhiri kwenye familia. Familia yetu ndio tukufu. Hili jambo hamjalisikia kwenye familia fulani, bali mimi nalijua kwa baadhi ya familia za Kiarabu, acha za kwetu Waarabu mpaka leo hawabishani watu wawili. Wao Waarabu wanajifakhirisha kwenye familia zao. Muslim yoshatambia kama wa Quraish ni familia tukufu, tutazungumza hilo vizuri siku zingine. Leo mnakataa tena, tutakwambieni. Lakini hiyo ndio dosari Waarabu wako nao, kujifakhiri kwa familia zao. Unasikia mtu, hii familia yetu, wewe hauwezi ukaoa kwa hii familia yetu. Mimi nimewahi kuikana mwanafunzi mwenzangu, tuko masomoni kule Saudia, Madina. Alikuwa anapenda Mwarabu mmoja, alikuwa anapenda kumtania sana. Siku moja akamtania akamwambia, mimi nitamuoa dada yako. Akalia. Mwarabu akalia. Sio kulia niko na nani majazi, yanajazima ni akalia, machozi yanatoka, machozi yanatoka. Mimi nikashangaa kwanza, alikuwa anacheka huyo, alikuwa mtani anacheka. Nikamwambia kuna neno libao umeambia mimi naambia nitamuoa dada yake. Na mimi analia nashangaa. Mwarabu anakosa neno la kusema. Neno anakosa, maneno anakosa. Tumwache kwanza. Baadaye ndio akaja kutuambia mmenikosea kosa kubwa sana. Kosa gani? Wewe utamwona dada yangu mimi. Ni kosa ni kubwa sana. Baishi tutaliendelea inshallah. Walhadithi baqiya. Episode ya pili ndio tutamalizia huko. Naam, watukufu wa Islam. Allahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad. Tuache maswali madogo. Naam. Nimetaka kumwambia Shaabani aache wazi mikro. Sasa ya kuuliza mwanze kuuliza moja kwa moja, lakini nikaghafili.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Nipo kaka.
Uko nasikia kabisa kama uko fresh.
Hakuna anayeinua mkono, kwa hiyo
Walikuwa sema sauti iko chini, kweli nimeona, lakini sidhani kama ni hivyo. Sauti iko chini Shaban.
Ah, ilikuwa ni mimi hiyo wakati nawakaribisha. Naona hakuna message Sheikh, hakuna nani mtu anayeinua mkono. Mm.
Au kama mtu ana swali anakaribishwa muda huu kupitia njia moja kwa moja au kutuandikia.
Hiyo sauti ya Shaabani tulikuwa nayo umra, ndio nasikia iko tabana, ingekuwa
Hapo vipi? Hapo sinasikika vizuri?
eh,
Sinasikika vizuri?
unasikika vizuri, lakini sasa watu wanasikia uchovu. Nataka kuonyesha kama ibada ya umra sio nyepesi, watu wajipange, wasingoje kwenda washazeeka sana, washatepeta, waende na nguvu zao, na wakiona watu wanaingia vepuni mwanzo mwanzo, watu wasizubae, watu wametumika shekhe.
Mm. Mm.
Sasa mwenye kuna swali anaweza kaandika au akapandisha mkono, dakika tu ndogo ikiendelea, ukimya ukiendelea, tunaangua nanga, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa na tabia, mkitaka kuangua nanga ndio nilikuwa na swali bako, watu wananifuata inbox, shi, mbona mmekata haraka haraka tu, nilikuwa na swali, sasa mbona kupandisha mkono?
Ndio. Ndio tumfungulie mzazi wetu na madawa.
Mm. Shalipandisha akateremsha tena, sijui ni ajabu kama amejirejea.
Karibu na ngoja. Gusa maiki yako kwa nakusikiliza Sheikh.
Mm, niko tayari.
Mm. Assalamu alaikum warahmatullahi tawatandika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Amjambo, mnaendelea salama? Mchoko wa safari umeisha.
Hatujambo, alhamdulillah. Hujaishaisha kivile kama mimi umeanza kuisha
Alhamdulillah.
Mm.
kisha bado nasikia ndio unaanza sasa kwake.
Na ndio basi amepumzika siku 2 sidinai kama ni sidinai kama ni sidinai najua wapi mambo yuko nguvu. Ndio she, swali langu ni hili, hao wazazi wenye walikuwa wanaua watoto wakizaliwa wanawake, hukumu yao mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ipi? Kwa kuua viumbe wenye hawana hatia. Hukumu yao itakuwa sawasawa na wenye wanatoaga mimba kwa makusudi, au kila mtu atakuwa na adhabu zake?
Eh, kwanza jambo la kwanza, wale wenye walikuwa wanafanya hivyo ni kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jahilia, na wengi wao walikuwa ni washirikina, na shirki inatosha kuwadidimiza kwenye moto, kwa sababu ni dhambi nzito kuliko hata kuua.
Mm. Ah, asante.
Qala Allah walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, wasio muomba kinyume na Allah na wasio na uwa nafsi isiyostahili kuuliwa na wasiozini. Kwa Allah kaanzia dhambi ya kwanza ni shirki. Wengi walikuwa ni washirikina, moto wa jahannam utawafaa. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi zidnahum adhaban fawqa aladhab, ambao ni makafiri washirikina, kisha wakafanya tena kitendo kingine cha madhambi ya kuwazuia watu kwenye njia ya Allah, adhabu itakuwa maradufu. Kwa hiyo shiriki yao na kuua kwa watoto, adhabu inakuwa ni maradufu. Ama wenye kuporomosha mimba eh, kwa maksudi na zisha puliziwa roho mathala miezi 4, au wanasabirika wameua. Na mtu atakayeporomosha mimba kabla ya miezi minne anakuwa hajaua, lakini anasabilika aliua kuua kudogo.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Hajatua nafsi, lakini ameua kuua kudogo, ameua kile ambacho kingekuwa nafsi. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema alwadul khafi, wadul khafi sallallahu alaihi wasallam, alwadul khafi, eh, yani maanake kuua kudogo.
Swala la la. Oh,
Kwa yule mtu mwenye hataki anajikinga mke wake asizai kwa sababu zisizokuwa za msingi, anaua kuua kudogo. Naam.
shukran, ndio ilikuwa swali langu hilo.
Naam, afwan, barakallah.
Silikumbuki leo.
Moja.
She Mwajuma yuko na swali hapa anashinda na kutaja ikibidi kuuliza utaendelea wewe. Mwajuma ana swali liko kinyume ya mada. Eti kuna penye ameona kwenye kitabu, ni kitabu gani umesema?
Hadithi Abu Daud.
Eti hadisi kitabu cha Abu Daudi.
Mm.
Eti ameona mwanaume na yeye astahili kusafiri peke yake mpaka safiri na wanaume wenzie wawili. Biko aje hapo?
Naam, naam, naam. Hilo ni pendekezo la hadithi ni sahihi.
Mhm.
Almusafir wahdahu shaitan,
Sasa tufuti.
Mm.
msafiri peke yake ni shaitani, na mkiwa wawili mko mashaitani wawili,
Eh. I
na mkiwa mko watatu safi.
Ndio.
Hiyo hadithi ni sahihi, lakini maana yake Mtume swalla sallam alikuwa anapendekeza kwamba safari bora usi peke yako, safari bora usi peke yako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakumbuka mimi safari yetu ya nyuma, kuna watu walisema kabisa, sikuwa ni nani pale anasema unaona safari ya usafiri wengi, kuna tatizo lilikuwa limetokea, tukasaidiana.
Naam. Mm.
Mtu mmoja akasema unaona sasa faida ya usafiri wengi.
Mm.
Sana sana kwa zamani ilikuwa inaeleweka sana. Zamani unakutana mtu unatoka masafa Maka na Madina siku 12, siku 11 takriban, ukiwa peke yako, maana yake mausiku na mausiku utalala jangwani, ukitokewa na nyoka, simba, jitu,
Ndio cheusi. Mhm. Si ndio hapo.
Mm.
ya
Leta nani?
Mm.
tatizo ni tatizo sana, tatizo sana. Eh, kwa hiyo Mtume sasa alikuwa alipendekeza watu, ukitaka kusafiri jitahidi mpange mtu zaidi ya umoja, muwe watatu msafiri, ni bora zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa huu wakati wetu sio kama wakati wa zamani, uhatari wa safari peke yako au mkiwa wawili, sio hatari sana, lakini pia inaonyesha kusafiri mko zaidi ya mmoja ni bora.
Mm.
Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapendekeza sana katika hadithi iliyowahi kuzizungumza kwamba mkienda mm, alikuwa amemlaumu mwanamke mmoja, kwa nini haukuja pamoja nasi hija, pamoja nasi hija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yule mwanamke akasema nilikuwa na udhuru.
Mm.
Mtume akamwambia basi jitahidi uende umra kwenye Ramadhani, kama uko ukifanya umra kwenye Ramadhani kama ulifanya hija pamoja nami mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa Mtume anapendekeza mwanamke afunge msafara pamoja naye, na ni kuonyesha kwamba kusafiri kwa msafara ni jambo ambalo liko na kheri na barakati nyingi sana.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Hata sisi tumeanza kujaribu misafara yetu ya umra kwa pamoja, watu wanafaidika sana kuliko jinsi walivyokuwa wakisafiri peke yao. Na,
Ndio.
Mm.
na hata Mtume swalla salam, kuna hadithi tungeizungumza, chukua,
Sasa
Mm.
kuna hadithi tungeizungumza
imefika juu sasa hivi.
hatukufikia, lakini tutaizungumza inshallah darasa litakalokuja. Kuna hadithi inasema inna dhainata takhruju min Sanaa ila Hadramaut la takhsha illa Allah.
Inshallah.
Katika alama za kuonyesha nguvu za Uislamu, anamwambia tunaona sisi Waislamu tuko wanyonge, lakini itafikia wakati mwanamke atakuwa anatoka Yemen mpaka anatoka Sanaa mpaka Hadramaut, yani vijiji vya Yemen, na kwenye matamshi mengine anatoka Alhira ila Baitillah, anatoka Sham mpaka kwenye Kaaba, anaenda kufanya hija peke yake, ana maharimu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na shida.
Yani hiyo yote ya kuonyesha kwamba wanasema ulamani, kwa sababu kile kipindi ilikuwa haiwezekani mwanaume kusafiri peke yako, haiwezekani. Walikuwa wanasema hivi,
Ukuta.
Mm.
adakhilu fiha mafqud wal khariju minha maulud. Mtu akuwa anasema naenda hija, tandikeni kilio, anakufa kwa sababu alikuwa vibaka wengi, wauaji wengi.
Basi. Mm. Mm.
Mtume ikawa watu wanauoga.
Mm.
Sasa Mtume anamwambia sasa, itafikia hatua, acha mwanaume, mwanamke ambaye ni mdhalili. Ikiwa mwanaume anaogopa kusafiri peke yake, vipi mwanamke? Itafikia hatua Uislamu utakuwa na amani mpaka mwanamke atakuwa anasafiri peke yake kutoka Iraq, Alhira Iraq au Sham, naam, kutokana na gisi riwaya zipo, atakuwa anatoka Sham au Iraq peke yake kwenda kufanya hija, ana maharimu na iko na usalama.
Mm. Mm.
Ndio Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anazungumza kuhusu masala ulama walipotofautiana kuhusu mwanamke kusafiri bila maharimu, akawa anasema kwamba kuna watu wamechukua hii dalili kama hoja kwamba mwanamke hajui kusafiri bila maharimu, akawa amejibu majibu yake ambayo sio mada yetu, lakini kwanza kumjibu tu swali lake kwamba hiyo ni ya kupendekeza, sio ya haramu. Kwa mwanamke ndio haramu, lakini kwa mwanaume ni pendekezo katika usafiri uwe na mwenzako au wenzako. Naam.
Okay, asante, shukran.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Afwan.
Naam Sheikh, neno la mwisho Sheikh, naona mada imeeleweka.
Naam.
Kama kuna neno la mwisho ili kukamilisha kipindi inshallah.
Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuk fina wa la yarhamna.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, jazakallahu khairan. Nashukuru Sheikh kutokana na kipindi chetu hiki cha leo, naona tukiendeshe ipasavyo. Nashukuru ndugu zetu wote ambao walitolea muda wao kukusikiliza mwanzo mwisho na mwandaji wa kipindi hiki ambayo ni Almadrasatu Ikhlas kutoka hapa Brisbane, Australia. Na vilevile tunashukuru ndugu zetu ambao wanaandika message na kuzagaza hapa na pale kwa ajili ya kualika watu kwenye kipindi kama hiki. Allah atulipe sote pepo ya Firdausi kwa ujumla. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.